Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Leo ni mwendo mdundo tu. Rekodi moja soma moja. Ni ujumbe wa Ulaya. Ujumbe wa Umoja wa Ulaya unasema kwamba mifumo yenye nguvu zaidi imeshindwa kukabiliana na Wayemeni. Wameshindwa Marekani, wameshindwa Uingereza, wameshindwa Ujerumani na Ufaransa na nchi nyingine kukabiliana na Wayemeni. Ndio mwamba huyo Myemeni anachungulia hiyo meli hiyo. Wakati huo ameshaandaa bunduki hapo. Akitoka hapo ni kufyatua mzinga kuangamiza hiyo meli. Si unamwona alivyo na binokula yake, lakini ndio ni Pars Today News Agency wanatuhabarisha kwamba kamanda wa operesheni za kikosi cha wanamaji cha Umoja wa Ulaya amekiri waziwazi, amekiri kuhusu uwezo mkubwa wa kijeshi wa Yemeni katika eneo la Bahari Nyekundu. Amesema hawa wa Yemeni ni noma hawa, uwezo wao si wa kawaida. Ndio, huyu ni kamanda wa kikosi cha wanamaji cha Ulaya. Katika mkutano wa siri na wawakilishi wa kidiplomasia wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels wiki iliyopita, Kamanda Vasileios Gryparis, raia wa Ugiriki huyo, ameelezea wasiwasi wake juu ya uwezo wa vikosi vya Yemeni ambavyo vimekuwa vikiendesha operesheni za kulipiza kisasi dhidi ya Israeli kwa ajili ya kuunga mkono watu wa Palestina. Kamanda huyo Vasileios Gryparis amesema kwamba vikosi vya Yemeni vilifanikiwa kwa mara ya kwanza kushinda ulinzi wa anga wa Umoja wa Ulaya na kuharibu meli ya kubeba mizigo ya biashara kwa kutumia kundi la ndege zisizokuwa na rubani mnamo Aprili 29. Amekiri mwamba huyo. Amekiri kwamba Wayemeni walishinda ulinzi wa anga wa Ulaya. Ulinzi wa anga wa bara la Ulaya ulishindwa. Yemeni wakafanikiwa kuangamiza meli ya kubeba mizigo. Ndiyo, angalau kuna kitu ameona katika kuonesha mshikamano na Wapalestina katika ukanda wa Gaza uliozingirwa. Wanajeshi wa Yemeni wamelenga meli zenye wamiliki wanaohusishwa na Israel au zile zinazokwenda na kutoka katika bandari zilizoko katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, yaani Israeli, zinazopitia katika Bahari Nyekundu. Hapa huyu anasema katika Bahari Nyekundu, lakini sasa wigo umepanuka. Wigo umepanuka kutoka katika Bahari Nyekundu. Yemeni wanazuia meli zinazopita kwenye Bahari ya Hindi. Yemeni wanazuia meli zinazopita kwenye Bahari ya Mediterranean. Haujaongelea Bahari ya Omani wala Ghuba ya Adeni, hapana. Na hapo kwenye Bahari Nyekundu ndo kuna mlango bahari wa Babu Al-Mandabu. Hapo ndo kuna kizungumkuti haswa. Ndio unawaona wa Yemeni, jeshi la Yemeni likijaribu kusimamisha meli inayoelekea katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Ndio unaona, lakini mwana mizozo, Leo ni piga ona, piga ona, naona unaona. Sasa mimi naangalia na wewe unaangalia. Meli hii hapa ndio wa Yemen wanajaribu kuisimamisha. Ni live leo, tuko live leo. Ni mwezi Disemba mwaka jana. Mwezi Disemba mwaka jana, Marekani iliunda muungano wa kuzuia mashambulizi ya Yemeni dhidi ya Israeli. Si unakumbuka mwana mizozo? Muungano ule ulioongozwa na Marekani ukiwa na Uingereza. Baadaye akajiunga Mjerumani, Mfaransa, sijui nini nini, sijui nini nini, wote wakajiunga kwenda kuiangamiza Yemeni. Waliishambulia Yemeni, wakaiporomoshea makombora, wakaivurumishia mabomu, lakini Yemeni haikurudi nyuma, imesimama kidete.
Na kizuri kilichokuja kutokea baadaye ni baada ya Yemeni kusemekana kwamba imepata usaidizi kutoka Urusi. Wakati huo huo ina usaidizi kutoka Iran, na kule kwa mbali Yemeni inapata usaidizi kutoka Korea Kaskazini. Hivi wewe unadhani hizi nguvu za Yemeni zinatoka wapi? Ni juzi tu kiongozi wa Yemeni Abdul Malik Houthi alikiri wazi wazi kwamba nyuma yao kuna watu wenye nguvu. Mimi naishia hapo, naendelea na habari yetu. Mbali na muungano huo unaoongozwa na Marekani, Umoja wa Ulaya nao una kikosi kinacholenga kulinda meli za Wamagharibi katika Bahari Nyekundu. Kuna vikosi viwili hapo, mwana mizozo. Sijui umeona, sio habari yangu, sijatunga mwenyewe habari hii, sijafanya mwenyewe uchunguzi huu. Tumeona kuna kikosi kinachoongozwa na Marekani, lakini pia kuna kikosi kinachoongozwa na Umoja wa Ulaya, ambapo kamanda wa kikosi hicho ndiye anayezungumza hapa. Wote wameshindwa. Marekani na Uingereza pia zimekuwa zikifanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya Yemeni kama njia ya kujaribu kuishinikiza nchi hiyo isitishe mfululizo wa operesheni ambazo imekuwa ikizitekeleza kwa ajili ya kuwaunga mkono watu wa Gaza. Lakini je, wamefanikiwa mpaka leo hii? Mi naona mashambulizi ya Marekani, mashambulizi ya Uingereza dhidi ya Yemeni ndo yanazidi kuipa Yemeni nguvu, kwa sababu tangu walipoanza kuishambulia Yemeni imezidi kuimarika, imezidi kuwa noma. Yemeni imekuwa kizungumkuti kwa nchi za Magharibi. Huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli haswa. Yemeni imezidi kuimarika tangu mashambulizi ya Marekani na Uingereza yalipoanza dhidi ya nchi ile. Yemeni imekuwa ikifanya operesheni dhidi ya meli za kivita za Uingereza na Marekani ambazo zimetumwa kwenye Bahari Nyekundu kukabiliana na mashambulizi ya Yemeni. Kuna meli za kivita si kitoto kule. Kuna meli za kivita usipime. Juzi juzi hapa tuliona meli ya kivita ya Ujerumani ikitoka mbio kweli toka kwenye Bahari Nyekundu. Ilisema nimeponea chupuchupu, mimi sirudi huko. Huyo ikaondoka zake. Kabla ya meli ya Ujerumani kukimbia, meli za Ufaransa ziliona hapana, ili eneo sio salama kwetu, zikatimua mbio. Hawa watu wawili hawa ndo bado vichwa ngumu. Uingereza na Marekani ndo bado wana meli za kivita kwenye Bahari Nyekundu, hawataki kuziondoa, lakini zinakipata cha moto si kitoto. Greg Paris, kamanda huyo wa vikosi vya Umoja wa Ulaya, amesema European Union, EU, European Union inatumia mifumo ya kisasa ya ulinzi. Lakini pamoja na hiyo mifumo yenye nguvu kubwa, inasalimu amri mbele ya kundi kubwa la ndege zisizokuwa na rubani za Wayemeni. Usiseme ni maneno yangu mwana mizozo. Leo niko live hapa, naongea na wewe unaona ninachoongea, ninachombeza kwa kukukumbusha na kueleza kile kinachoendelea, na wewe unakumbuka. Ndio, si maneno yangu mimi. Hata siku moja sijawahi kutunga habari mimi mwenyewe ili kuwafurahisha wasikilizaji wangu. Habari zangu zote zina mashiko, ni za kweli na ziko live. Sasa habari hii mwenyewe unaiona live. Amesema huyu Greg Paris, kamanda wa Umoja wa Ulaya katika Bahari Nyekundu, vikosi vya Umoja wa Ulaya, anasema vina mifumo ya kisasa kabisa yenye nguvu, mifumo ya ulinzi hiyo. Lakini mifumo hiyo imesalimu amri, imepiga magoti, iko hoi hai, iko nyanga nyanga mbele ya jeshi la Yemeni. Ni Israel.
Israeli inaendesha vita vya mauaji ya halaiki huko Gaza tangu Oktoba 7 baada ya kundi la mukawama la Hamas kutekeleza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa dhidi ya utawala huo wa kibaguzi, ikiwa ni katika kulipiza kisasi kwa ukatili wake wa kupindukia dhidi ya watu wa Palestina. Hii kadhia ya Palestina, hii kadhia ya Israeli, huu mtanange wa Israeli na Palestina umeibua mengi sana. Ndio maana leo tunaiongelea Irani. Unapoiongelea Irani unaongelea mihimili yake. Unapoongelea mihimili ya Irani unaongelea wanajeshi wa Irani walioizunguka Israeli. Kinachoendelea huko muda si mrefu nitakuletea hapa.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.